Unaangalia Juu Media.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kukaribisha tena katika kipindi chetu cha afya yako, ambapo leo tumekuletea mada nzuri kabisa ambayo inaelezea kuhusiana na masuala ya msongo wa mawazo unavyoathiri makuzi ya mtoto tumboni. Utakuwa nami Rehema Ramadhan Said, lakini siko peke yangu, nimekuletea wageni ambao watakupa mawili matatu kuhusiana na mada hii. Nipo naye Daktari Elisha Maganga kutoka katika hospitali ya Bugando, lakini pia nipo na dada hapa Tabia Abdallah, au kipenda unaweza kumuita Mama Shakira, lakini bila kumsahau Madam Eliza hapa, ambao wao pia wamekuja kukupa mawili matatu kuhusiana na swala hili. Nikusitue sote mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Naam, kumekuwa na sintofahamu kubwa sana huko mtaani kuhusiana na hali ambayo inatokea haswa kwa wamama wajawazito kabla na baada ya kujifungua, lakini pia si kwa mama tu, lakini pia madhara yamekuwa yakitokea kwa watoto. Sasa sisi kama 16 TV tumekuletea mada hii ili uweze kujifunza. Kwanza kabisa tunapaswa tufahamu nini maana ya msongo wa mawazo. Madam Tabia hapa, kwa ufahamu wako wewe kuhusiana na msongo wa mawazo unafahamu vipi kuhusiana na hili swala?
Asante. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Tabia au Mama Shakila. Msongo wa mawazo unampata mtu yoyote, japokuwa hapa tunaangalia athari za mtoto. Maana hiyo ni mama mjamzito au mama ambaye amejifungua, anaona athari gani zinampata baada ya mama kuwa na msongo wa mawazo.
Ndiyo.
Tunajua mama ndio kichwa cha maangalizi yote ya yule mtoto. Kwa hiyo tunaposema mama akiwa na mawazo, mtoto lazima atapata madhara namna moja au nyingine, kwa sababu mama ndo anajua jinsi gani anamwangalia mtoto, ana mwendo vipi katika kipindi kile, kwa sababu mtoto mdogo anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo moja kwa moja, mtoto naye utampelekea kuto kumlea vizuri.
Kuathirika. Naam. Tukisalia hapo hapo, Madam Tabia kama ambavyo amekwisha eleza kuhusiana na swala hili, lakini tungependa kufahamu kiundani zaidi, pengine Madam Eliza yeye anafahamu vipi kuhusiana na swala zima la msongo wa mawazo, namna ambavyo linazungumziwa huko mtaani, lakini pia kwa namna ambavyo anafahamu. Karibu sana Madam Eliza.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Hakika ugonjwa wa msongo wa mawazo tumeona tumekuwa tumechukulia kama ugonjwa wa kawaida, lakini unaathiri sana, na ugonjwa huu unaanza tu mara tu mama atakapogundua kwamba ana hali ya ujauzito, namna baba atakavyopokea na mama, tayari ule ugonjwa unaweza ukainuka au usiinuke.
Naam. Naam.
Kama mama na baba walikuwa tayari, hakika watakuwa na furaha ya kubeba kile kiumbe ambacho ni mtoto. Lakini ugonjwa huu unaanza tu mara tu mama atakapogundua kwamba ana hali ya ujauzito, namna baba atakavyopokea na mama, tayari ule ugonjwa unaweza ukainuka au usiinuke.
Naam.
Kama mama na baba walikuwa tayari, hakika watakuwa na furaha ya kubeba kile kiumbe ambacho ni mtoto. Lakini mama asipokuwa tayari au baba, hapo tayari mama anakuwa na ule mwafaka wa mawazo, anaweza akafikiria, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini nimepata hiki, sikuwa tayari, ni mtoto ambaye sijamtarajia. Tayari mama anakuwa na zile emotion ambazo zinakuwa zinamsababishia shida sana kwenye afya yake.
Naam, kwamba yeye kupata mawazo
Inaweza ikasababisha mpaka maswala nini la abortion kwa mama, labda akafuata ushauri wa rafiki ambao sio mzuri, kumbe ni yale mawazo yake yanampelekea mimi nitafanya nini, hali ya uchumi wangu ni hivi, ni hivi na hivi. Ni swala ambalo linatukabili sana wanawake, iwe ni msomi iwe sio msomi, lakini kitendo cha kupokea mtoto wengi sana huwa hawapo utayari.
linahitaji utayari. Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia amezungumzia swala la utayari. Kumbe utayari nao wa kumpokea mtoto inaweza ikawa ni sababu mojawapo inayoweza kupelekea aidha kuwa na msongo wa mawazo au kutokuwepo. Nirudi kwako Tabia, wewe kama mama sasa, baada ya kuwa tayari umeshakumbana na ile hali ya hofu na vitu kama hivyo, ni njia gani ambayo wewe kama mama uliitumia, pengine wewe kama mama mjamzito uliitumia katika kuhakikisha kwamba unakaa mbali na hii hali au unakabiliana na swala zima la msongo wa mawazo?
Kipindi unapokuwa mjamzito, mambo mengi yanatokea. Kama madamu alivyotangulia kusema kwamba msongo wa mawazo unasababishwa na vitu vingi sana, kwa sababu labda unaweza ukawa ukupanga, marafiki wakakuonaje, wewe mwenyewe ukaona utaleaje, ukafanyaje. Mwisho wa siku kuna elimu, kama ni wa Watu ambao walikutangulia tayari kuwa wana watoto, watu wazima, wanaweza kukukalisha chini na wenyewe wanajua kwamba hili swala lazima mtoto atakuwa ameharibika kisaikolojia.
Kuwa mama, naam, amelipata
Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukamweka sawa ili akarudi kwenye hali yake ya kawaida na akaona hili swala ni swala la kawaida na watu wanazaa na wanamaliza wanalea. Kwa hiyo kitu kikubwa hapo mimi naona ni elimu, kwamba walinipa elimu kwamba hii ni kitu ni cha kawaida, ona ni kitu cha kawaida kwamba kuna watu wamezaa na wapo safi. Kwa hiyo sijichukulia kwamba ni wewe ni mtu wa tofauti kupata huo ujauzito. Kwa hiyo na kipindi ambacho tayari nimeshajifungua, vitu gani ambavyo vilikuwa na vimudu ili kuondokana na zile athari zisimwathiri mtoto. Hivyo hivyo, yani nilikuwa nachukua ule ushauri ambao nilikuwa napewa ujauzito.
kutoka kwa
Kwa hiyo na kipindi ambacho tayari nimeshajifungua, vitu gani ambavyo vilikuwa na vimudu ili kuondokana na zile athari zisimwathiri mtoto. Hivyo hivyo, yani nilikuwa nachukua ule ushauri ambao nilikuwa napewa kutoka kwa walionitangulia na utekelezea na ufanyia kazi.
waliokutangulia.
Kwa hiyo mtoto akawa anaendelea vizuri.
Amekaa vizuri. Na kuna elimu ambayo watu wengi tumekuwa tukiipata huko mitaani, lakini kuna elimu ambayo sisi kama wanajamii tunashauriwa kuifuata na si nyingine bali ni kuzingatia kile ambacho wataalamu wanatushawishi. Nikirudi kwako daktari, pengine ni nyinyi kama wataalamu mnawashauri vipi, pengine ni njia zipi ambazo wamama wanatakiwa kuzitumia ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na hili swala la msongo wa mawazo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vitu vya muhimu ambavyo wamama wanatakiwa kuvifuata, cha kwanza kabisa ni akishapata tu ujauzito, kuna kliniki huwa wanahudhuria. Ni muhimu sana kuhudhuria, sio swala la kupuuza, kwa sababu huwa wanapata elimu. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana, usikae tu nyumbani kwamba kwa sababu unaweza labda unajua hizo njia, unasoma mtandaoni, unafanyaje. Usifanye hivyo, jaribu kufika eneo la kliniki kwa sababu utapata vitu tofauti tofauti.
Kuna namna ambayo kila jambo linaweza likachukuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba linaweza kutokomezwa kwa namna moja au nyingine, na hii inaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Baada ya hapo tunakuja kwa wataalamu ambao wanahusika. Madam Eliza, wewe kama mama, na kuna dalili ambazo hapa daktari ameweza kuzizungumzia kwamba kama vile kupata huzuni, hofu na kukosa usingizi, kwamba ni moja ya dalili ambazo zinapelekea msongo wa mawazo. Pengine dalili kama hizi wewe unakuwa unazipata, na kama unazipata ni namna gani unatumia namna gani katika kuhakikisha hili swala unakabiliana nalo?
Asante ndugu mtangazaji. Mama mjamzito, unapokabiliana na changamoto hizi au madhara haya ukiwa haupo katika hali ya kawaida, cha kwanza tukiwa kliniki tunapewa elimu juu ya hali tulionayo.
Naam.
Kwa mfano mimi nitakapoona dalili hatarishi, naona ni kama ninaona dalili hatarishi, kwa mfano naona kama naona dalili ya kujifungua, inabidi nikimbilie kituo cha afya ili niweze kupata uangalizi zaidi.
Cha afya. Naam.
Mama, ninapokasirika, mtu ameniuzi, tayari najua kwamba lazima msukumo wangu wa damu utakuwa juu sana au presha yangu itakuwa juu sana, na yenyewe inaweza ikaniletea madhara kwangu pamoja na kwa mtoto.
Daktari,
Anapokuwa na msongo wa mawazo, yako mambo kadhaa.
naam.
Cha kwanza kabisa anaweza akajifungua kabla ya wakati, nasema preterm, anajifungua kabla ya wakati wake.
Naam.
Lakini pia kabla, kuna tofauti kati ya hiyo preterm ambayo tunasema ni kabla ya wakati wake, lakini pia kuna kitu kinaitwa ile miscarriage, ambayo hii miscarriage ni tunasema ni mimba kuporomoka au kuharibika.
Naam.
Hivi vitu vinaweza vikampata. Lakini pia nyingine inaweza kutokea pale ni kujifungua mtoto ambaye uzito wake hana uzito ambao ni sahihi kwake, au uzito ambao ni mdogo sana. Nikianza na ile kuharibika mimba, ile inatokea kwa sababu mtu akishakuwa tayari ana msongo wa mawazo, kuna vitu ambavyo vinaharibu, yani kuna imbalance ambayo inaweza ikatokea ya homoni mbalimbali ambayo inaweza ikapelekea sasa mpaka mtu akapata hiyo hali. Na hii hali ukitaka kujua ni inawapata hata kipindi cha hii hedhi, na tuseme kitu kama hicho, inaweza ikaharibu kabisa ule mzunguko.
Naam. Mzunguko wa hedhi kwa mwanamke.
Kwa ujue kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuwa katika hali nzuri ya Yani tuseme emotional stability na mama kuwa na huo ujauzito. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba madhara yake ni hayo, na ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwa kimsingi ni ugonjwa na unapaswa kabisa kuchukuliwa.
Hatua. Yani katika jamii kuhusiana na swala zima la msongo wa mawazo katika namna ambavyo wanajamii wanalichukulia, lakini pia juu ya zile imani ambazo jamii inakuwa nayo katika swala hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi ni kwamba tamalizia katika eneo moja ambalo tumezungumza kuhusu madhara ambayo yanaweza kumpata mama mjamzito lakini pia na mtoto. Sasa naweza nikaelezea kidogo haya madhara ni makubwa, ndio maana kwa wakati mwingine nitakuwa tuchukulie katika hali ya uzito sana, kwa sababu mtoto aliyeko tumboni anaweza akaathirika moja kwa moja, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mama mjamzito na mtoto aliyeko tumboni, na ndio maana inaweza katokea wakati mwingine hali ya mimba kuporomoka au kuzaliwa kabla ya wakati.
Naam. Aliyoko tumboni.
Kwa hiyo sasa akishajifungua au akiwa bado tumboni, akaonyesha zile hasira, akaonyesha zile hali za huzuni, hali zile zinaathiri moja kwa moja namna hata ya ufikiri wa ule mtoto akiwa tumboni.
Wa mtoto tumboni.
Atakuja kuzaliwa kuna hali fulani atakuwa nazo. Kwa nasema kwamba kile ni kiumbe, kwa sababu mama anapokuwa amembeba mtoto kuna ile tunaita bondi, yani ile uhusiano wa karibu sana kati ya mama na mtoto. Hata anavyonyonya yale maziwa ya mama kuna uhusiano mkubwa sana pale, au mtu yote anayemhudumia, kama mama hayupo anayemhudumia yule mtu wa karibu. Sasa ule ukaribu ukiwa sio mzuri sana, hata mtoto akilia, amejisaidia, amefanyaje, anayemsafisha pale kisaikolojia yule mtoto unamjenga vizuri. Lakini mtoto ukimwacha labda anapiga analia, kwa sababu mama yuko anawaza vitu, amemwacha mtoto pale analia, amejisaidia, hamna, yani ajisikii chochote kwa wakati, kuna madhara makubwa sana ya kisaikolojia atakuja kumkuta, kuna tabia atakuja kukutana nazo ukubwani.
Hamna wa kumshughulikia na
Kwa hiyo vitu unavyoona tabia au tabia za watu zimeathiriwa sana na vitu vya utotoni.
toka wanavyokuwa watoto. Yes.
Yaani tabia nyingi sasa ni vitu vipana. Ya, ni vitu vipana utakutana. Kwa ufupi tu kwamba kuna wanatheorist wamezungumza hivyo vitu, ya, kwa tusiende sana huko. Lakini kitu ambacho napenda mimi kukisema hapa na au kuwaambia wanajamii au wamama wengine na jamii kwa ujumla, kwa sababu swali linatuhusu sisi sote, sio mama peke yake, ni kuwa karibu sana na hawa mama wajawazito.
Naam.
Tuwapende kwanza, wana shughuli ngumu sana. Hii ni kazi ngumu sana wanaoipitia. Yaani ukiweza hata kumsaidia kimawazo, hata kifedha, kumtia moyo, wewe mtie tu. Binafsi mimi nikionaga mtu ambaye ni mjamzito, yaani mimi kuna kipindi kwaga nikiwaona tu nafurahia mwenyewe, alafu naanza kumtania.
Kwa kama hivi hapo umemwona Madamu Eliza, yani wewe umefurahia.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafanya natamani nianze kumtania kidogo na kumwambia baadhi ya vitu ninavyovijua mimi kuhusu yeye, kiweza kikamsaidia.
Yes.
Kwa hiyo ni watu wa kukaa nao karibu sana. Na serikali nzuri iko karibu sana na wamama, kweli iko karibu sana na inapambana kweli kweli kuhakikisha mama anakaa sawa. Ila tu changamoto ndogo ndogo za hapa na pale zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo ukiona dalili yoyote ambayo haiko vizuri, wahi kwenye kituo cha afya, wahi katika matibabu ili uweze kusaidiwa zaidi.
Mtazamaji wa 16 TV, ili uwe na kitu kizuri basi ya kupasa kuweza kutengeneza maandalizi mazuri mapema. Lakini katika swala hili la msongo wa mawazo kwa mama mjamzito, lakini pia kwa mtoto na mama aliyejifungua, linahitaji kuwa na uhusiano mzuri baina ya mama pamoja na baba, lakini pia sio mama pamoja na baba tu, lakini katika ndugu na jamii inayomzunguka yule mama. Mtazamaji wetu umeweza kupata elimu kubwa sana kuhusiana na swala hili, pengine hata kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa hauvifahamu. Kupitia daktari wetu hapa Elisha Maganga umeweza kufahamu vitu vingi sana, lakini kupitia Madam Tabia hapa pamoja na Madam Eliza umeweza kufahamu vitu vingi. Ulikuwa nami Rehema Ramadhan Saidi katika kipindi cha Afya Yako. Lakini bila kusahau Tabia Abdallah, Madam Eliza pamoja na Elisha Maganga. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.